Karibu kwenye mafunzo ya database MySQL database, na hili ni somo la 10 kwenye mfululizo wa masomo yetu. Katika somo hili tunakwenda kutumia order by katika kuselect data zetu. Kwa mara mwisho tulishia namna ya kuselect data hapo kwa kutumia limit, yani una limit matokeo upate error ngapi. Kwa hiyo moja kwa moja tutakwenda kwa somo letu. Notes utazikuta kwenye somo la 10 kwenye mafunzo ya SQL kutoka kwenye website yetu, link iko hapo chini. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye somo letu. Hapa tutakwenda kutumia terminology kama vile order by, ascending order, descending order, where. Hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kuvitumia zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja kama ndio unaanza, fungua database yako ambayo ni hotel, kisha bofya table yako ambayo ni menu. Hiyo ndio tunakwenda kucheza nayo. Tuanze mwanzo kabisa, tunakwenda kupangilia data kutoka kubwa kwenda ndogo. Kupangilia data kutoka kubwa kwenda ndogo. Na unaposema kutoka kubwa kwenda ndogo, kuna kutoka kubwa kwenda ndogo kutumia A kwenda Z, au kubwa kwenda ndogo, kubwa kwenda ndogo manake kutoka Z kwenda A, au tena kutoka ngapi kuja 1 mpaka 0. Huko ndio umetoka. Kwa mfano kutoka 9 kwenda 1, hiyo ni kutoka kubwa kwenda ndogo. Ama kutoka Z kwenda A, hiyo ni kutoka kubwa kwenda ndogo. Tukisema kutoka ndogo kwenda kubwa manake A kwenda Z, ama tena 1 kwenda 9. Okay, sasa tunaanza na kupangilia data kutoka kubwa kwenda ndogo. Kwa hiyo tuanze hapa. Cheki hapa, turudi kwenye hapa. Neno ambalo tunakwenda kulitumia kwa ajili ya kupangilia data katika mtindo huu ni order by. Order by. Order by maana yake pangilia kwa. Hilo ni neno rahisi tu la Kiingereza. Order by yani pangilia kwa. Kwa tunasema hivi select, tuseme tu select vitu viwili tu, name yani majina ya menu na nini na gharama zao yani price. Hapo tayari tuna select from nini? From menu. Sawa, sasa tunataka tupangilie kutoka kubwa kwenda ndogo, yani A kwenda Z. Kwa A kwenda Z maana yake tuna order by haya majina ndio yapangiliwe A kwenda Z, kwa sababu pale tumeona kuna ugali, kuna wali, kuna chai. Kwa hiyo tuanze A kwenda Z. Kwa hiyo tutasema hivi order by, order by, order by, order by name, order by name maana yake pangilia haya majina ya hizo hivi vyakula. Order by, order by name. Sasa unaposema kutoka kubwa kwenda ndogo, hiyo inaitwa descending, kwa Kiingereza ni descending order. Unaposema ndogo kwenda kubwa, hiyo kwa Kiingereza ni ascending order. Sasa sisi tunapanga kutoka kubwa kwenda ndogo, tunatumia descending order. Sasa kwenye SQL tunafupisha, tunasema this, hivyo tunasema hivyo this. Kwa hapo ina maana tunapangia kutoka kubwa kwenda ndogo. Kwa kuwa tuna select name, majina, maana yake majina yatapangiwa kutoka Z kwenda A, yani aloanza juu ndo anakwenda chini. Go. Kama unavyoona inaanza ugali, wali, chai, internet, simu, simu, shauri, huduma, mapishi, matangazo, maji. Hapo Hiyo imekataa. Imekataa kwa sababu kama unavyokaona hapo haiwezekani ugali, lakini vile vile kuna ushauri huku. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye kodi zetu, select, acha tu select name from menu, order by name, descending order, manake kutoka kubwa kwenda ndogo. Hapo imekaa sawa, hapo imekaa sawa. Kama unavyoona hapo, wali inaanza W kisha juu inafuata U, hizo hapo imekaa sawa. Sasa kutoka Z kwenda A, kwenda A, manake tunaanza za W zenye C, C hizi za mwanzo mwanzo chini. Sasa hapa tumepangilia kutoka Z kwenda A. Sasa je, kutoka kubwa kwenda ndogo tunazungumzia gharama sasa, price. Kumbuka kuna zile price za kila chakula. Kwa hiyo tuanze chakula chenye gharama kubwa kikae juu, chenye gharama ndogo kikae chini. Kwa hiyo tunarudi tena hapa, select name, select name, price. Oh, sorry, nimegoma kuandika hapo. Yes. Price, usisahau kuweka koma hiyo. Price from menu. Sasa hapa kumbuka tutaangalia listi yetu itakuja itatuletea majina ya vyakula na gharama zao. Sasa tunataka tupangilie kubwa kwenda ndogo, yani kile chenye gharama kubwa kikae juu, chenye gharama ndogo kikae chini. Kwa hapa tuta order by price. Order by price maana tutapangilia kulingana na gharama zao, si kulingana na majina. Mwanzo tulipangilia majina kutoka Z kwenda A, au ni kutoka Z kwenda A. Sasa tunapangilia gharama kutoka kubwa kwenda ndogo. Kanuni ndio ile ile, order by nini? Order by price. Tunapanga kulingana na gharama za order by price kama inavyoonekana hapo, order by price. Lakini tunatumia descend kwa sababu tunaanza kubwa kwenda ndogo, kwa hiyo tunatumia descend kama inavyoonekana hapo. Sasa naanza matangazo ambayo yana 25,000, mapishi 9,500, huduma za afya 5,000, chai 3,000, wali 2,000, ugali 1,500, simu 1,200, ushauri 1,000. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kupangilia kutoka kubwa kwenda ndogo. Lakini vile vile tuone sasa jinsi ya kupangilia kutoka ndogo kwenda kubwa, yani A kwenda Z ama gharama ndogo kwenda kubwa. Kwa tuanze kupangilia kutoka A kwenda Z. Hapa sasa kama kawaida tuta select Select vile vile name, select name from menu, order by name. Sasa kutoka ndogo kwenda kubwa tunatumia ascending au tunafupisha tunasema as. Hiyo ni maana yake ni ascending. Ascending kwamba hiyo ni ascending order, kutoka kubwa kwenda ndogo. Kimaliza hapo, ina maana sasa kwa kuwa tunapangilia kwa majina kutoka jina dogo kwenda jina kubwa, maana yake hiyo itakuwa ni from A to Z, ascending order from A to Z. Utapiga go. Hapo utaona kwamba majina kwamba yamepangiwa sasa kutoka C, H, I, J hatuna, K hatuna, L hatuna, kuja M, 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 kisha inakuja S, U mwisho huko. Kwa hiyo hivi W ya mwisho. Hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kupanga kutoka A kwenda Z. Sasa je, tunataka kupangia kutoka kwanza chenye gharama ndogo kikae juu, chenye gharama kubwa kikae chini. Kwa tunaanza gharama ndogo kwenda gharama kubwa. Ndio vile vile tuta select, tuna select nini? Tuna select name na nini na price. Name na price from menu, order by nini? Order by price. Order by price ascending, yani kutoka ndogo kwenda kubwa, ascending order, ascending order. Bofya go hapo. Kuna error imetokea huku. Select name price from menu, order by price ascending. Hiyo menu, acha tuweke menu ndogo. Hilo ni jina. Kwa ilikuwa shida kwenye jina, jina kule kwenye table yetu ni herufi ndogo, kule nilitumia kubwa. Kwa kama unavyoona hapo, kwa hiyo yanaanza maji ya kunywa ndio gharama ni ndogo, inafuata internet ambayo gharama ni 700, inafuata ushauri gharama 1000, 1200, 1500, 2000, 3000, 5000, 9500, 25,000. Kwa hivyo ndo namna kuweza kupangilia kutoka ndogo kwenda kubwa, kutoka A kwenda Z. Kwa tushaona pia kutoka Z kwenda A au kubwa kwenda ndogo. Sasa kitu kingine hapo hapo unaweza kutumia limit, ukazilimit hizo hizo unaweza kuzilimit. Tuchukulie mfano, yani kwamba hizi ziko 10. Sasa nataka nionyeshe top 5, yani vyakula vitano vyenye gharama kubwa au menu tano zenye gharama kubwa kuliko zote ni zipi? Top 5. Kwa tutamwambia hapa select name price from menu order by price descending, maana kubwa tu this. Hiyo tunatarajia itatupa top, tuna limit sasa, limit 5, limit 5. Maana nataka nione 5 tu, limit 5, naona nataka nione 5 tu. Kwa tabofya go. Hiyo hapo tayari tumeshaona hapo. Kwa hizo ndio top 5 ambazo zina gharama kubwa kuliko wote, ni wali, ushauri, ugali, simu, matangazo. Oh, kuna error hapo. Baada ya kutumia, wacha turudi tena top 5 ambazo zina gharama kubwa, menu ambayo ina gharama kubwa top 5.
Rudie tena, select name, mwanzo sijui nilikosea wapi, price from menu order by price. Yes, order by price, kwa sababu tunatafuta cha menu yenye gharama kubwa kuliko zote, top 5. Order by price, order by price as descending, lakini tuna limit 5, limit 5, bofya go. Hiyo hapo kama unavyoona. Kwa tunaanza matangazo, mapishi, huduma za afya, chai, wali. Kwa hizi ndio top 5 menu zenye gharama kubwa. Kwa hivi ndio namna kuweza kutumia order by na limit kwa wakati mmoja. Order by na limit zinatumika kwa wakati mmoja kwa namna kama hivyo. Tukutane somo la 11 ambapo tutakuja kujifunza namna nyingine ya kuweza kucheza na hizi data zako kwenye database. Asante na karibu tena.